Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema, qabala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam Hasan ibn Ali, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimbusu mjukuu wake Hasan mtoto wa Ali bin Abi Talib. Wa indahu Akra ibn Habis, na mbele yake alikuwepo bwana huyu bwana Akra. Fakala, akasema huyu bwana Akra, inna li asharata minal auladi, mimi ninao watoto 10, ma kabaltu minhum ahada, sijawahi kumbusu yoyote katika watoto wangu. Fanadhara ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akageuka akamtizama yule bwana, thumma kala, kisha akamwambia, man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma hahurumiwi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa mafundisho ya kwamba unapokuwa na watoto wako, unapokuwa na wajukuu zako, lazima ucheze nao, lazima uwabusu, lazima uwe karibu nao, lazima uwe na huruma nao. Si tu kwamba wewe una watoto au una wajukuu ukishawalisha na kuwavisha basi wewe ushamaliza. Hapana, maisha yataka urafiki, maisha yataka furaha, maisha yataka kupeana imani. Usiwe tu wewe ni baba au ni babu wa kuingia nyumbani, wewe ni mkali, huna nafasi na watoto, huna nafasi na wajukuu. Huku ni kukosa rehma, na mtu ambaye hana huruma na Allah subhanahu wa ta'ala hamuonei huruma. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutie huruma katika nafsi zetu, ili tuwe na furaha na michezo na kuwabusu watoto wetu na wajukuu zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.